Ukitoka hapa tuko na hospitali on your way to Nairobi. Kuna hiyo Riruta, kuna Mbagathi. Hata ukiingia huko saa hii uone daktari useme uko na malaria, utaona daktari ya kukuandikia madawa, lakini ukienda pharmacy kuchukua utaandikiwa pahali utaenda kununua hizo madawa. They are not drugs. Kitu ya pili ni staff. Hatujui kwa nini the sub-county has not been employing people. Like myself, nimesimamia hii sub-county ya Dagoretti South. I'm supposed to have 7 public health officers under me. But Bwana DCC, I have 2 public health officers. How do you expect us to give this community the necessary health services required when we are 2 and I'm supposed to have 7? Kwa hivyo ni lazima muangalie mambo ya staffing na mambo ya delivery ya vitu kama drugs ziwe huko as you are doing other process. Kitu ya pili, where the county government failed, walikataa kabisa kudevolve the services. Kila kitu hawa tukiwapatia barua waende wachukue medical certificate, which should be in Riruta, which should be in Mbagathi, in all the facilities. County government refused to devolve those services. Wanaenda City Hall. The whole of the county inaenda City Hall. How can you expect City Hall to serve 4 million Kenyans who are in Nairobi? Hakuna, because of those cartels they are talking about. Hawa watu wako na biashara kadhaa na wanatakiwa wakate license. But the county government refused. Nairobi yote inaenda kuchukua license City Hall. Wataenda huko for a week without getting that document. So we want when the government takes over, all the services should be devolved to the sub-county level, because I think that was the aim of devolution. Ni watu wapelekewe services kwao. Na kwetu kwengine other sub-counties and counties wamepelekewa, lakini county ya Nairobi walikataa kabisa. They are still holding this community. To get a document in City Hall, it will take years, especially those medical certificates. Inaisha miezi 6 inaisha, hajapata ile document alilipa.
Je, zile miradi ambazo zilikuwa zimeanza katika nini ward zetu zitaendelea ama mtaanza tena? Na ile barabara inaitwa Mama Wahu, hiyo barabara ilianzishwa na Kidero 5 years ago. Sasa tena Sonko ni anaendelea nayo na bado hata haijafika katikati. Je, itaendelea ama bado imesimama venye imesimama hivi? How long will you take to pay the pending bills zile ambazo Sonko hajalipa? Kuna wale ambao walifanya kazi na ni contractors hawajalipwa na wameachia kazi katikati. Watalipwa lini? Na hiyo kazi nani atafanya? Swali langu la tatu ni mtafanya kazi aje na county government? Tuko na ward admins ambao wamesimamia katika ward level. Tunaona ni kama tukienda katika ward level tukiuliza maswali yetu hata kwa ma MCAs wetu wataanza kutuambia hatujajibiwa na Eugene Wamalwa, Bwana CS. Je, sisi tutakuwa tukipiganiwa katikati na government na county, tutakuwa wapi sisi? Juu tutapotelea katikati. Hiyo miradi itatufikia aje juu imeenda kwa CS? One thing that I know, mimi najua CS ni mtu ako very busy. Je, mtakuwa mmetuletea watu kutoka county yenu, kutoka kwa national government, kwa Bwana Eugene, ikuje ifikie ward? Kama ni Gando tuko kona ama tuko Gando, nani atatusimamia kutoka devolution? Tuko na barabara imetusumbua inaitwa Lenana B ambayo ilikuwa inatengenezwa na county. Kuna mahali ilifika na yule contractor akasema mahali amefikia pesa yake imeisha. Mpaka wa leo barabara ni mbaya kabisa. Ilikuwa imepewa 19 million. Lakini sisi tukienda pale hata ukisema ni 19, mimi kwangu ninaona ni kama walikuwa wamepewa 2 million. Hakuna kazi imefanyika pale ya 19. So tunataka tujue hiyo kazi itakaa hivyo tu ama tutasaidiwa aje? Mbona president anaongea sana kuhusu ufisadi na ili hali tunajua Nairobi County ndio iko na ufisadi zaidi? Mbona anapigania watu wa county ya Nairobi Nairobi anapigana sana kusemekana hakuna ufisadi, ili hali sisi hata kama tuko chini kama Wanjiku tunajua kuna ufisadi pale. Kwa nini mnafichilia na kwingine mmefanya kazi? Tunataka kujua kwani Nairobi kuna nini inaendelea ili hatujui. Tunasema pia kwa MCAs wetu wale wako hapa na wale hawako, enda ufikishie wale wengine. We are so disappointed in you. Kwa sababu nyinyi kabla CS akuje hapa mungekuwa mmetuita public participation first. Na mngetuita kwa ward zetu mtuambie inaenda ABCDYZ, na after hii mtakuwa mmeitwa na nani? Na Bwana Eugene na national government yake awaambie tumeitikia ABCDYZ. Mheshimiwa, acha tukutumie kwa sababu ni wewe uko hapa karibu. Tuambie ukweli kabisa, wewe ulijua hii kazi ikifanyika? Be sincere, ulijua? Ulipojua ulinyamaza. Kwa nini nyinyi mnashindwa kufanya kazi yenu? Kuna zile kazi tukitaka clean up, tukitaka kazi hatuna mask, hatuna kitu yoyote ya kutumia tukifanya clean up. Sasa kwa kazi nauliza swali kuhusu hii inaitwa coronavirus. Back to you. Bado tunaendelea na clean up. Kitu kingine tumejua ni ya kwamba Mbagathi Hospital ndio mmekuja kuweka wagonjwa wale watakuwa na coronavirus, si ndio? Watu wale wanaenda pale ni sisi Wanjiku ambao hatuwezi afford kwenda hospitali ya pesa nyingi. Sisi tutakuwa tumekingwa aje na hiyo coronavirus from Mbagathi Hospital? Mmoja akipata huko akuje Dagoretti, sisi wote hapo. Akienda Kibera, wao wote hapo. Mnaturudia aje kama Wanjiku? Thank you.
What we have done, it was wrong overdue 2 years back. But my fear is this. The president is speaking every day, watu wafanye kazi. Lakini wale watu wanaambiwa hivyo, mnajua vyema sana wanapiga siasa kila siku. So kama tumepeana kwa hiyo arm, na vile Bwana Karanja alikuwa anatuambia itakuwa haya mambo yote yanafanywa exchecking na parliamentarians na ma MP wetu wako siasa kila siku. Are we going to get this service delivered to mwananchi? Sababu haya hata yale ambao wanafaa kuwa wanafanya hayafanyiki. Jambo la pili, mtu akisema ameshindwa na kazi, mbona mumsukumie kazi cha nguvu? Sonko mwenyewe alisema kwamba ameshindwa na serikali yake imeshindwa. So why are we giving him more time? Why were we not supposed to proceed and impeach the person? Because the same statement that he said about cartels, don't you think we are still going to have the same cartels? Because cartels hawajakufa, wako tu, na si watafuata mpaka national government. So it was the duty for the cartels to be put behind bars, ndio kazi ifanyike. Basi Sonko angeachana na kiti, atafute kiti ya MCA na tutafute governor mwingine. Then this issue, MCA wetu ambao mko hapa wa Dagoretti, Bwana Muchene, Bwana Kiriba and my friend from Mutoini, in a way we want to tell you that you disappointed us by you going to State House and failing to continue with the motion of impeaching the governor. Kukua, ukianza kufagia nyumba usijali ni nani unafagia. Kiambu saa hizi maji imetulia sababu ya corrupt governor ako nyumbani. Sasa jamani, after 24 months mkilegeza hii kiti tena kwa governor, mambo itakuwa namna gani? So MCA wetu hapo mmetuangusha, mko watano Dagoretti, mungekuwa na sauti kamili. Sababu hii jambo likipeanwa parliament, are you sure nyinyi mkipitisha wale wa parliament watakuwa na stamp hiyo authority wanasema ni sawa? Kutakuwa na vurugu, sababu hata wale wa parliament wanajua hizo viti zao mnazitaka ambao mmedeliver. So who knows, Bwana Muchene kama MCA wetu, wale watu watatuma wewe usideliver ndiposa uende nyumbani. Kwa hivyo mimi ningeomba kwamba hili jambo hata tukidiscuss mpaka kesho, it is all in vain because it is gazetted. I wish this participation was done before the gazettement so that this voice will reach to the table of the president na asikie Wanjiku amesema the best thing, sisi ndio tulichagua governor, na kama amechoka aende nyumbani, turudi kwa uchaguzi.
Ni gavana tu ameshindwa na hiyo kazi, ama hata viongozi wengine ambao wako katika county wameshindwa na hiyo kazi. Number two, tumeona wamepeana four very important functions kwa national government. Swali ambayo ningependa kuuliza ni kwamba zile ambazo zimebaki, are they able to undertake? Ama pia tutaitwa baada ya muda kidogo wamepeana another two, wamepeana another three. Tulielezewa ya kwamba kuna cartels ambazo ni kama zinakula pesa ama zinazuia pesa kuto flow kama vile inavyotakikana. Huyo cartel ni nani? Are they part of the cartel? Because when you talk of a cartel, you are talking of the people who know the main people. Hakuna vile cartel anaweza toka tu kwa barabara huku Dagoretti aenda afanye cartel. Ni lazima kuna conspiracy na collusion na mambo mengi. Na jambo lingine ni kwamba mimi ninasimama kusema ya kwamba whatever that has already happened and on behalf of the people ambao tunawakilisha upande huo, it's that we are in support of what is happening, because tumeona viongozi wengine hapa ambao ni MCAs na wengine hatujawaona, maybe they have sent their representatives, but the truth is ni kwamba from the ground that we come from, nothing is coming down. Sisi ni wahubiri lakini hatuishi mbinguni. We live among the people that we minister. Barabara, maji, nafikiria nimeitana ngando maji kwa huyu master of ceremony wetu huyu county administrator mara nyingi sana kunisaidia kuondoa maji nje ya kanisa. That is a reflection of what is happening. Roads, health, mambo haya yote, na mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu ni Mungu tu ametulinda. Otherwise, these functions which have been given, we support fully from where I sit, and we say if there were even more, let them be given so that we can feel that there is a government down there. And then the last one is that even after all these things, hii Kenya tunahitaji maombi. And I'm very, very sure ya kwamba this participation will not end today without us praying together kama zingine, kwamba Mungu atusaidie kama nchi from the top and down here, because people have started beating the drums of elections. Na huenda sisi ambao tunacheza hapa chini, we may not be able to receive what is supposed to be received. That is my feeling and the feeling of the people that we are representing down there. God bless you.
Dagoretti, it is the only county in all counties in Nairobi which has got two names. It has got rural and it has got urban sub-county. Kwa sababu this sub-county was transferred from Kiambu with no services other than the urban services. Ukicompare Dagoretti na mahali kama Makadara ama Pangani, utaona difference. Tukiwa kwa upande wa health services, utakuta mahali kama Riruta, there is a population of 185,000 people. There is no single dispensary. Not because we have no plot to build a dispensary. We allocated a plot way back during the days of RASDAP. The older government had RASDAP administered by the City Hall. And I happened to be a member of that RASDAP. And out of that fund, We were each time demanding to be given a dispensary. We brought the health services officers, we showed them the plot, but nothing was built on that plot to date. So you can see the time of LASDAP over now 15 years ago, and today there is no single dispensary in Riruta. Where do these 185 people go for health services? I think it is the time that the new administration of the City Hall and the Ministry of Devolution will come to us and maybe give us a dispensary. We have a plot. We gave Kawangware Dispensary 250,000 shillings from Rasta money to build that idle building that lies there for over now 7 years. The house was built. It is supposed to be to accommodate level 4 hospital. But the building that is supposed to house the level 4 is just a junk. No windows, no doors. On conclusion, we have no dispensary. We have that kind of operation. Maybe by 2030, Riruta Satellite will become a constituency. We as developers, when we take our planning designs in City Hall, they take about 6 months, no approval. You go, you are told, come next week. Come on. Even sometimes other people think of probably undercutting the system to get their drawings approved. Because if you have no money to push your drawings, the drawings do not move. You go there for a period of 6 months. Therefore, in the new management, you take over total control of the planning department so that developers who present their development designs to the City Hall is approved within the required time. Cartels ilianzia City Hall wakati City Council ilivunjwa, ikapatiwa commission wakati wa Moi. Hapo ndio maneno ya City Hall yote iliishia. Kuliingia watu kutoka all areas of our population. They brought in all ideas from all corners, and that was the beginning of cartels. And nobody has been able to remove these cartels because they are deeper.
Lakini naomba kama walisukua, wasukue na wafanye kitu, lakini wasisukue iwe permanent. Lakini nauliza, sikuko na auditors? Nikiwa university pahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa naonaga tukiletewa audit na wana audit mambo yote ile iko kwa ofisi. Kwani hii mambo ya governor haikui? Mimi iko kitu inaniudhi kama mama, nauliza, kwani governor mambo hii yote ikifanyika, saa hii amestakiwa, saa hii mnasema akalie kiti. Naonaga TV, mimi sitakagi news niwache ndio nijue ninafanya nini Kenya hii. Naona ma MCA wamepanga tena, msimuaguse, mumuachilie. Hata ule anasema aachiliwe, haulizi kwa nini deputy hakuna. Mnaona hapo, mnatakiwa muangalie vizuri. Hata sisi kama hatujasoma kama nyinyi, tunaona na tuko na akili ya kujua what is going on. Hata MCA wetu akitaka kutengeneza barabara hana akaunti ya pesa ile atapata, lakini tunataka sasa kama kaunti imeonekana, akiandika basari, basari inamaliza mwaka mzima haipeanwi, haoni pesa hiyo. Sasa sisi tunataka hii mambo iwe open. Hii si mambo kidogo. Unajua imekaliwa chini kukasukuliwa, na hata saa hii mpende msipende, tumesaini. Si tumesaini Ile makaratasi hiyo, hata kama hamutasaini ingine, hiyo ndio itapelekwa, watu wote wameitikia. Hata Mama Safi pale ameandika na amesaini. Hata sikuwa nafikiria ni nini na saini. Saa hii nimekaa hapa chini nikathink twice. I think twice. Nikaona hawa watu wako na mtego kubwa sana. Kwa nini hamukuja kutuita mbeleni? Hata hatutakataa, tunakataa nini na mtoto amezaliwa? Na hata kama Sonko hatarudishiwa, tunataka another governor. Ndio hii kazi iwe na nini na vile itaendelea. Si kudharau, tunamdharau nani Mr. Sonko. Sisi tulipigana kiti ya Sonko usiku na mchana. Na wacha nikwambie, mimi nilikuwa nafikiria vile Sonko namuonaga, kazi ile atatufanyia, mimi kitu inaniudhi. Nairobi ni kama hata Gicagi kuko namna hiyo. Sisi tunataka namna hii. Si serikali imechukua tayari? Kama imechukua tayari, waambie serikali tunataka another governor na tunataka procedure mzuri na tunataka mabarabara yetu, ma MCA wetu wawe wanagawiwa pesa ya kutengeneza. Makanjura na mamea walikuwa wanafanya kazi mzuri sana, lakini saa hii mimi hata ninauliza, hamuna watu wale wanakuaga wamechaguliwa wa kuangalia wakubwa hawa wanafanya namna gani? Ama tu mtu akiangaliwa anafutwa kazi. Kama ni ma MCA wakiungana namna hii, wakiongea, unasikia huyo MCA si mzuri, kesho mtamuona nje anawekelewa maneno ingine hata ile hajafanya. Wacha nimwambie tafadhali, kama serikali imechukua hii kazi, itufanyie kazi mzuri. Na tena tunataka kusikia Nairobi iko na mdogo wa gavana.